Sehemu ya kwanza ndani ya season ya pili ya Kiapo cha Damu. Kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo kilikuwa kimefanyika kikao usiku wa manane pale Makuliga Motel, ambacho kikao hiki kiliwahusisha zaidi kundi la kina Ganza. Walijadili mengi na kisha wakawa wametawanyika mara baada ya kikao kumalizika. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu season ya pili, ikiwa ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tupate kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Unaweza kumpata kwa 0717 924 403. Na nikukumbushe tu season ya kwanza yote, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20 unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu sana, hii ni sehemu ya pili. Siku ya pili ni siku ambayo ilianza kwa utulivu hali ya juu sana. Saa 12 za asubuhi ndani ya wodi nambari 6 daraja la pili. Bi Selina alikuwa macho amekaa kwenye kitanda akiwa mwenye afadhali ya kiafya kutoka kwenye homa kali. Alikuwa anatazama mlango wa kutokea nje ya chumba kile, lakini usoni mwake alionekana kuwa mwenye mawazo mengi mno. Hakuwa na wasiwasi kabisa kuhusu watu wa kuja kumtazama, maana licha ya kwamba kijana Jensen alikuwa ameacha fedha ya kutosha kwa ajili ya huduma ya vyakula, lakini pia mama huyu alishazoea upweke, maana ilikuwa ni miaka 22 sasa yuko peke yake tu, anaishi na kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa hivyo kwake hakuwa na tatizo, japo alikuwa anatembelewa na akina Tina pamoja na kijana Jensen. Kilichompatia mawazo zaidi mama huyu ilikuwa na kuhusu kuruhusiwa, maana kukaa muda mrefu mle ndani aliona kama alikuwa anapoteza tu muda wake, muda wa kusubiri mwanaye ambaye alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakutana naye, na tena pale hospitali ilikuwa ndo mahali ambapo alikuwa amempoteza. Lakini wakati yeye amekaa tu pale akiwa anamsubiri dokta ama nesi yoyote kusudi aingie amdai ruhusa, huko nje kabisa ya uzio wa hospitali, Tina aliyevalia suti yake nyeusi iliyomkaa vyema katika mwili wake alikuwa anakaribia katika jengo la hospitali, na wakati ule ule pia akaliona Toyota Vitz nalo lilikuwa linaingia pale hospitali. Alimtazama dereva wa gari hilo, alimuona Jensen, akalikimbilia gari ambalo lilikuwa linaingia ndani ya uzio na kwenda kusimama kwenye maegesho. Akaongeza kasi zaidi kusudi amwahi Jensen ambaye alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. Alifungua mlango wake wa gari na kisha kushuka. Ina maana kwamba wewe siku hizi umeanza uchoyo wa lifti, si ndio? Alizungumza vile Tina, na Jensen alionekana kushtuka kidogo na kutazama nyuma, ambako huko alikuwa Tina ndo amesimama. Kwani nao uliniambia kwamba na wote waje hospitali asubuhi? Aliuliza pale Jensen kwa namna ya kujitetea hivi, na huko alikuwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya Tina ambaye alikuwa anaonekana kupendeza ndani ya suti yake ile nyeusi ya kike ambayo ilikuwa imemkaa vyema kweli kweli. Lakini leo umependeza hata kuliko jana, alizungumza pale Jensen, na huko alikuwa anamtazama Tina tu. Hivi kuna siku ambayo sijapendeza mimi? Wewe sema tu na yako basi, alizungumza pale Tina, kisha wakaanza kutembea kuelekea ndani ya jengo la hospitali. Nina langu lipi sasa? Unadhani labda nitakuwa nakupenda ama? Alizungumza pale Jensen akiwa anajifanya kwamba hakuwa na mpango wowote na binti ule ambaye hakuna mwanaume yote ambaye atamuona na asikubali kwamba binti huyu alikuwa ni mrembo na mzuri. Ona sasa umeshaanza kunipenda. Sasa mbona unajipendekeza kama unasema kwamba unipendi? Ukweli ni kwamba Tina pamoja na Jensen walionekana kuzoeana sana kiasi cha kutaniana kama watoto, na dakika chache baadaye walikuwa ndani ya wodi nambari 6 kwenye jengo hili la daraja la pili, ambalo huko hata baba Tina mwenyewe alikuwa amelazwa ndani yake. Wakamkuta Bi Selina akiwa amekaa tu anatazama mlangoni. Alipowaona alitabasamu. Karibuni sana wanangu, alizungumza pale Bi Selina kwa sauti ya upole, na huku alikuwa anawatazama tu kwa zamu Tina pamoja na Jensen. Asante sana Bi Selina, naona leo uko vizuri kidogo, pengine unaweza hata kupata ruksa urudi eh? Alizungumza vile Tina, na Bi Selina hakuongea kitu zaidi ya kutabasamu tu. Shikamoo mama, alisalimia vile Jensen, na kwa alikuwa anampatia mkono Bi Selina ambaye aliupokea na kuitikia salamu yake kutoka kwa Jensen. Marhaba mwanangu, umeamkaje? Alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama Jensen kwenye paji lake la uso. Bado alikuwa ameushika tu mkono wake Jensen. Nimeamka salama tu mama, vipi hali yako? Alijibu vile Jensen huko bado akiwa ameshikwa mkono na Bi Selina.
Najiona sasa nimepona mwanangu, alijibu vile Bi Selina, na wakati ule ule pia Tina naye alisogea na kisha kumpatia mkono Bi Selina. Alilazimika kuacha mkono wa Jensen na kupokea mkono wa Tina pia kwa ajili ya salamu. Shikamoo Bi Selina, alisalimia vile Tina, na kwa Jensen alikuwa anamkata jicho fulani hivi. Tina akajua kwamba Jensen alikuwa anajisikia raha fulani pale ambapo alikuwa ameushika mkono wa mama huyu. Yaani alikuwa amepatwa na hisia za ajabu hivi, ni kama vile alikuwa ameshikwa na mtu mmoja muhimu sana kwake. Marhaba mwanangu, na ulishapita tayari kumwona baba? Aliuliza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama Tina. Bado hatujaenda mama, tulianza kuja kwako kwanza, alijibu vile Tina huku akiwa anamtazama Jensen kwa jicho la kumsanifu. Ilikuwa inaonekana kwamba alimpatia mkono makusudi kabisa Bi Selina ili kuondoa mkono wa Jensen. Akamwona Jensen akiwa anamkata jicho la hasira. Kwa nini unanitazama hivyo vipi? Aliuliza vile Tina kwa mshangao mkubwa, japo kichwani alikuwa anajua kabisa alikuwa ni kwa nini. Jensen hakujibu swali, alitazama pembeni tu. Najua unaona wivu. Yaani wewe kwa wivu wewe hujambo kabisa. Ulitaka Bi Selina kushika mkono wewe tu asinishike mimi ama? Alizungumza vile Tina akiwa na mzudo wa Jensen na kumfanya Bi Selina acheke kicheko hafifu. Lakini jamani, nyie wote si wanangu kabisa nyie. Mna haki ya kunishika mkono, alizungumza vile Bi Selina ambaye aliwaambia kwamba alikuwa anataka kuruhusiwa pale ili aendelee kushughulika na biashara zake. Lakini mama, ulipaswa ukitoka hapa uende ukapumzike kidogo kabla ya kurudi kwenye biashara zako, alizungumza pale Jensen na akaongeza kwamba endapo atapewa ruhusa basi atulie pale pale hospitali mpaka mchana, mida ambayo yeye atakuja kumchukua mpeleke nyumbani kwake. Ni kama Bi Selina alikubaliana tu na Jensen, lakini moyoni mwake hakuwa tayari kabisa kusubiri mpaka mchana, wakati yeye alikuwa anawaza kuondoka asubuhi ile ile kurudi nyumbani. Wakina Tina wakati wanatoka tu kwenye wodi walipishana na dokta mmoja aliyekuwa anaingia mle ndani ya wodi. Bi Selina pia alimuona yule daktari na kisha akatabasamu. Afadhali dokta umekuja. Unaweza kuniona nilivyo safi, alizungumza vile Bi Selina na kwa alikuwa anamtazama tu dokta. Lakini kwa nini unatamani kuwahi sana nyumbani Bi Selina? Aliuliza vile dokta huku akiwa anaanza kumfunga BP mashine. Wakati ule ule pia Tina pamoja na Jensen walielekea kwenye wodi nambari 2 daraja la pili. Wakati ule ule pia Tina pamoja na Jensen walielekea moja kwa moja kwenye wodi nambari 2 daraja la pili. Walifanikiwa kumwona babake na Tina kama walivyokuwa wamemwacha jana. Walikaa dakika chache na kisha wakaenda katika ofisi ya Dr. Talas ambaye huyu walimkuta ndio kwanza alikuwa anaingia kutoka nyumbani kwake, naye akaongozana nao kurudi kwenye wodi nambari 2 ya baba yake na Tina, na kisha walianza kukagua maendeleo ya Dr. Benson, na kisha akamweleza Tina kwamba mgonjwa alikuwa anaonyesha dalili za kurejea kwenye fahamu, lakini ilikuwa ni taratibu sana na alikuwa anaweza kutumia muda mrefu zaidi kurejea katika hali yake. Huko nako Bi Selina alikuwa ameshapewa ruhusa ya kuondoka pale hospitali kama ambavyo alikuwa amepanga kutongoja mpaka mchana. Kwa vile unaondoke zake kuelekea nje ya jengo la hospitali atembee taratibu, na alikuwa anawaza juu ya biashara zake ambazo jana hakuwa amefungua kabisa. Bi Selina alitoka nje, alifika kwenye mgahawa wake, akaenda na kujikalisha kwenye kiti kimojawapo kilichopo karibu na furushi la vitu ambavyo aliviandaa siku ile kwa ajili ya kwenda navyo nyumbani. Akavitazama vitu vyake na kuona kwamba vilikuwa salama. Wakati anaendelea tu kutazama vitu hivyo, mara akastuka sana kuona kwamba kulikuwa na mtu alikuwa amesimama mbele yake. Samahani dada, unaitwa na mtu ambaye yuko ndani ya gari lile pale, alizungumza pale yule mtu ambaye hakuweza kabisa kumsalimia Bi Selina. Bi Selina alitazama kule ambako alikuwa ameonyeshwa, akaliona gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 jeusi lilikuwa limesimama tu mita kama 50 kutoka pale ambapo ulikuwepo mgahawa wake. Basi Bi Selina aliitika wito na kusogea kwenye ile gari. Alikuwa anaongozana na yule mtu ambaye alikuwa amekuja kumuita, ambaye baadaye aligundua kwamba ndiye aliyekuwa dereva wa gari hilo. Na alipofika kwenye gari hilo akaelekezwa mlango wa kusogelea, na alikwenda kusimama katika mlango wa katikati ya gari hilo ambalo lilikuwa na jumla ya milango mitano. Na kisha Bi Selina alikiona kioo cheusi cha mlango ule kikiwa kinashushwa taratibu, na hapo mama huyo ambaye alikuwa na hamu ya kumwona mtu aliyekuwa amemuita alianza kuona nywele za mtu ambaye alionekana wazi kwamba alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa anazidi kumuona zaidi kadri kioo kile kilivyokuwa kinashushwa. Ndivyo Bi Selina alivyokuwa anaanza kuonekana kwamba katika uso wake alikuwa anaonyesha mshangao, na hata kioo kile cha gari kiliposhushwa mpaka mwisho, Selina alionekana akiwa ametumbua macho kwa mshangao tu. Malando, mara baada ya kuninyang'anya furaha yangu umerudi tena kufuata kitu gani kwangu? Aliuliza pale Bi Selina kwa sauti iliyojaa machungu kweli kweli. Wakati ule kwenye lango la kutokea hospitali, Tina pamoja na Jensen nao walionekana wakiwa wanatoka nje ya uzio wa hospitali. He! Bi Selina ametoka saa ngapi jamani? Aliuliza vile Tina kwa mshtuko, na wote walikuwa wanamtazama Bi Selina aliyekuwa amesimama pembeni ya gari aina ya Toyota Land Cruiser jeusi V8. Jensen akaingilia tahadhari kagonga kichwani mwake. Aliona kwamba inawezekana kulikuwa na hali hatari, maana japo ilikuwa ni mbali kidogo, lakini aliweza kuona jinsi Bi Selina alivyokuwa ameamaki. Yule atakuwa ndugu yake yule amekuja kumchukua nini? Alizungumza vile Tina huku Jensen akiwa anapunguza mwendo wa gari lake kuonekana kwamba alikuwa anaenda kuliegesha pembeni ya magari ya kukodi. Wewe, hasa kwa nini umesimamisha gari badala ya kwenda kule kwa Bi Selina? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamtazama Jensen kwa mshangao kweli kweli. Kwani Yesu tulimwambia kwamba tusubiri lakini hajatujali? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anaonyesha kabisa kwamba hakupenda jinsi Bi Selina alivyokuwa ameondoka hospitali bila kuwajulisha. Lakini ukweli ni kwamba Jensen alikuwa ameshtushwa sana na muonekano wa tamaki wa Bi Selina aliyokuwa amesimama nje ya gari lile jeusi. Kama nivyo basi naomba nipeleke kwanza kituoni. Alafu leo unajidai kwa sababu uko na mimi eh? Ndio maana umeweka gari lako hapa. Ungekuwa peke yako wale vijana wangekupiga tena na leo. Alizungumza Valentina huku akiwa anatazama upande wake wa kushoto na kuona madereva wa taxi wakiwa wanatazama gari lao tu. Walikuwa wanatazama kwa uoga pamoja na heshima kweli kweli, lakini ni kama jinsi ni ya kumzingatia sana Tina, maana yeye ndo alikuwa anajua ni kwa nini wale madereva taxi walikuwa wamsogelei. Jensen aligeuza gari huku akiwa anasoma namba za lile gari ambalo Bi Selina alikuwa ameonekana amesimama pembeni yake, lakini ile tu anaondoa gari tu walipishana na gari aina ya Toyota Nadia ikiingia kwa taratibu. Jensen akalitambua lile gari pamoja na mmiliki wake, akatazama kwenye lile gari akagonga na macho na dereva wa gari hilo ambaye naye alikuwa anatazama tu kwenye gari lake na Jensen walikutanisha macho. Huyo alikuwa ni Inspekta Daniel ambaye alikuja mbio mbio kumzunguka kumtafuta baba yake. Maana toka amke na kumuuliza baba yake kule nyumbani, aliambiwa kwamba ametoka tu, na alikuwa anataka majibu ya maswali yake ya jana. Macho ya Inspekta Daniel pamoja na Jensen alikutana kwa nusu dakika, na kwa alikuwa anapishana taratibu tu. Alafu na leo jifanya uko busy sawa, alafu sinitafute tena mchana kama jana, alizungumza Valentina ambaye hakuona tukio hilo na wala kumuona polisi mwenzake Inspekta Danieli. Daniel yeye mara baada ya kupishana na Jensen akatazama mbele huku kitu fulani kikimjia kichwani mwake. Huyo mtu mbona kama kuna sehemu nimeshawahi kumuona hivi? Ni kweli kabisa wazo hilo la Daniel lilikuwa linamjia mara kwa mara kichwani mwake. Alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna sehemu alishawahi kumuona Jensen, na kama sio alikuwa anamfahamu kabisa. Lakini wakati mawazo hayo yakipita kichwani mwake, mara akaliona gari la baba yake mbele yake lilikuwa limesimama tu, huku kuna mwanamke akiwa amesimama usawa wa mlango wa nyuma. Moyo wa Daniel ukaripuka kwa mshtuko, na sio mshtuko wa kuliona gari hilo la baba yake, ama sio mshtuko wa kumuona mwanamke amesimama pembeni ya gari hilo la baba yake, lakini ilikuwa na kuona mwanamke mwenyewe ni Bi Selina ambaye alikuwa anafahamu kabisa kwamba alikuwa ni mama ntilie. Kumbe kweli wanafahamiana na baba. Hapo Daniel akasogeza gari pembeni na kulisimamisha pale pale ambapo alikuwa ametoka kina Jensen, na kisha alizima gari lake. Alisimama na kulikodolea macho gari la baba yake tu. Hata sio anazungumza kitu gani, alijiuliza vile Daniel ambaye alimuona yule mwanamke mama ntilie akiwa katika hali fulani hivi ya taharuki. Selina, sina ugomvi kabisa na wewe, lakini nimekuja tu kuhitaji kufahamu kuhusu mtoto wako, kama ulishampata au la, na vipi kuhusu babake, kama umeshamfahamu au la pia. Alizungumza pale Bwana Lugembe Malando kwa sauti ya upole na unyenyekevu kweli kweli, kiasi cha kumshangaza hata Selina. Umejisikia kitu gani mpaka umeamua kuja kuniuliza maswali kama hayo? Ili mzidi kuwaweka watu wawili mbali na mimi au? Aliuliza pale Selina kwa sauti iliyojaa machungu kweli kweli. Sikuwa na sababu wala sina sababu ya kufanya hivyo. Toka mwanzo nilikwambia hivyo hivyo pia. Alizungumza vile Bwana Lugembe Malando kwa sauti ya upole. Lakini wewe pamoja na Ganza ndio mliojitolea katika mazishi ya mwanangu, ambaye mimi nilikataa kabisa kumzika kwa sababu hakuwa mwanangu. Na nyinyi mkaniambia kwamba yule ndio mwanangu kabisa ambaye amefariki mara baada ya mimi kujifungua.
Sasa iweje leo uje tena kuniuliza kama nimemwona mwanangu? Ina maana kwamba mnamjua mwanangu alipo ni nani? Basi mwacheni aje kuniona mwanangu, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa analia kilio cha chini chini. Na mpaka hapo Lugembe Malando alikuwa ameshajua kwamba kumbe Bi Selina hakuwa anajua lolote kuhusu kijana Jensen. Naomba nisikilize vizuri sana Selina. Kwa ufupi ni kwamba mumeo pamoja na mwanao bado wako hai na wanaishi Songea hapa hapa. Mimi nina uwezo wa kukutanisha nao, lakini kuna jambo ambalo inabidi ukubali kulifanya, alizungumza vile Malando. Na hapo ni kama Selina aliona kwamba yuko usingizini, maana alikuwa na hamu sana na kusubiri siku ya kukutana na mwanaye, ukiachilia mbali baba yake ambaye aliamua kuona kwamba haikuwa riziki yake. Eti leo wanakuja kuambiwa kwamba watu hao wawili wote bado wapo Songea na anahitaji kukutanishwa nao. Alikuwa anashangaa sana Bi Selina. Wakati ule ule pia Jason alikuwa na hamu ya kujua yule ambaye alikuwa anazungumza na Bi Selina alikuwa ni nani na walikuwa wanazungumza vitu gani na ni kwa nini Selina yupo katika hali kama ile. Akamfikisha haraka Tina pale kwenye jengo la polisi headquarters na kisha akaondoka zake kwa mwendo wa ajabu kurudi hospitali. Alizungukia upande wa Tumaini ya hospitali, lengo ni kuwahi kumuona Bi Selina. Niambie nikufanyie kitu gani? Mimi niko tayari kufanya lolote kusudi unikutanishe na mwanangu pamoja na baba yake, alizungumza pale Bi Selina kwa pupa, na huko sauti yake ilikuwa inaambatana na kilio kidogo kidogo. Okay. Kuna mtu atakuja kukuambia ni kitu gani cha kufanya. Ukiweza basi utaweza kuwapata watu wako vizuri kabisa, alizungumza pale Malando na kisha kuanza kupandisha kioo cha gari lake. Lakini kabla kioo hakijafika mwisho alimtazama Bi Selina na kisha kumwambia zaidi, lakini kumbuka kwamba jambo hili ni kati ya mimi na wewe tu. Akijua mtu mwingine, sio utaishia tu kuwapoteza watu wako, bali na wewe utapoteza uhai wako kabisa, alizungumza pale Malando na kumaliza kupandisha kioo cha gari ile. Daniel aliendelea tu kumtazama Bi Selina ambaye alikuwa amesimama nje ya gari la baba yake ambalo sasa lilikuwa limeshaanza kuondoka kwa spidi ya wastani, na huko alikuwa anamwacha Bi Selina akiwa amesimama tu pale pale akiwa analisindikiza kwa macho, na huku uso wake ulionekana kuwa ulikuwa katika kilio kweli kweli. Danieli alimwona Bi Selina akiwa analitazama gari hilo mpaka lilipotokomea katika upeo wa macho yake, lakini akamwona akiwa anaelekea kwenye kibanda chake cha biashara ambacho leo hakikuwa na dalili ya kuwepo na chakula kabisa, na kisha alikaa kwenye moja kati ya viti vilivyopo pale ndani ya kibanda kile, na huko alikuwa anajinamia tu na kuanza kulia, lakini sauti ya kilio haikuwa inasikika. Huyu ndio atakayenieleza sasa alikuwa anazungumza nini na baba, aliwaza vile Danieli, na kwa alikuwa anaondoa gari lake kusogea usawa wa mgahawa wa Bi Selina. Akaliona gari aina ya Toyota Vitz likija kwa spidi na kwenda kusimama mbele ya mgahawa ule. Halafu alishuka yule kijana ambaye alikuwa ni rafiki wa Tina, yani dereva taxi ambaye Danieli hakuwa anamjua kabisa jina alikuwa anaitwa nani. Alishuka kwenye gari lake na kisha kuelekea kwenye kibanda cha Bi Selina. Huyu mchawi ametokea wapi tena? Si nimemwona kabisa akiwa anaondoka hapa, alizungumza vile Daniel kwa sauti iliyojaa chuki kweli kweli, na kisha aliongeza mafuta na kuondoka zake akiwa anapita kile kibanda cha mgahawa wa Bi Selina. Yo mama, naona umepewa ruksa sasa kuondoka hospitali eh? Lakini kwa nini ukusubiri mpaka mimi nije na kuchukua kama ambavyo tulikuwa tumezungumza mama? Alizungumza vile jinsi na huku akiwa anamsogelea Bi Selina. Alikuwa anajifanya kwamba haoni kama mama huyu alikuwa yupo katika hali ya majonzi na mfadhaiko. Hapo jinsi na kama mama huyu akiwa anafuta machozi yake haraka haraka, alikuwa anajifuta kwa kutumia kitenge chake ambacho alikuwa amevaa, na kisha aliinua uso wake kumtazama jinsi na huku akiwa anatabasamu tu. Oh, karibu sana mwanangu. Nilikuwa sihitaji hata nikusumbue. Nilijua utakuja tu kunikuta hapa nikiwa nimerudi mwenyewe, alizungumza vile Bi Selina. Lakini ungejua tu kwamba lile tabasamu usoni mwake lilikuwa sio la ukweli. Ilikuwa inaonyesha wazi kwamba tabasamu hilo lilikuwa limelazimishwa tu. Bi Selina alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye kilio. Vipi mama, bado utakuwa unajisikia vibaya? Ama umekuja kukuta watu wameiba kwenye biashara yako? Mbona kama ulikuwa unalia? Aliuliza vile jinsi akiwa anamtazama Bi Selina ambaye kabla ya kujibu swali hilo akajifanya kama anacheka hivi, lakini kilikuwa ni kicheko cha mgono hivi. Hapana mwanangu, lakini giza ambalo limetanda muda mrefu katika maisha yangu Naona sasa liko karibu kupambazuka, alizungumza pale Bi Selina bila kufafanua maana ya msemo wake. Jensen alishangaa kidogo kusikia vile, na kwa akili yake ilifanya utambuzi wa haraka kwamba maneno ya mama huyu yalikuwa na maana fulani kubwa ndani yake. Mama, una misemo mizuri sana na ni misemo ya kutia matumaini, alizungumza pale Jensen ambaye alikuwa anahisi kwamba kulikuwa na jambo ambalo mama huyu lilikuwa linamtatiza kwa muda mrefu, na pengine yule mtu aliyezungumza naye kwenye gari jeusi alikuwa amempatia ufumbuzi wa baadhi ya mambo yake. Mama, unaonaje kama nitakupeleka nyumbani kusudi kupumzika kidogo? Alizungumza vile Jensen huku akiwa anamweleza Bi Selina ambaye ni kama mawazo yake alikuwa yameondoka kidogo. Inspekta Daniel Malando aliendesha gari kwa spidi akiwa anajaribu kuliwahi gari la baba yake. Ni kweli mara baada ya kupita mita mawili mitatu akaliona gari la baba yake mita kadhaa mbele yake tu. Alipunguza mwendo na kisha kulifuata. Akaliona lilikuwa linaelekea Makuluga Motel, sehemu ambayo ilikuwa inamelemeta kutokana na wageni siku mbili tatu zilizopita. Akaona isiwe tabu, kama ni baba yake basi atakutana naye hata akifika nyumbani tu na kisha kupewa majibu yake. Kwa hivyo aliondoka zake na kumwachia baba yake akiwa anashuka kwenye gari lake mara baada ya gari hilo kusimama. Bwana Malando Lugembe akaelekea ndani ya hoteli ambayo leo ilikuwa tulivu kidogo, ukichukulia mbali wale wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama walikuwa wameshaondoka zao. Kwa hivyo asubuhi hii kulikuwa na wateja wachache tu ambao walikuwa wanapata kifungua kinywa. Bwana Lugembe alielekea moja kwa moja kwenye ofisi ya Ganzi ambayo huyo alimkuta akiwa ofisini humo na binti Latifa wakipata supu kama kawaida yao. Karibu sana kaka, karibu sana, alizungumza pale Ganzi akiwa anainuka kutoka kwenye kochi ambalo alikuwa amekaa. Bwana Lugembe hakuitikia tena ile salamu. Alianza tu kumtazama Latifa kwa jicho kali ambalo bila kuuliza lilikuwa linamfukuza mle ndani Latifa. Latifa alichukua bakuli lake la supu na kisha kuondoka zake akiwa anafuata mlango, lakini Lugembe akamwambia, "Wewe binti, hebu mwite Samsoni huko mwambie aje haraka sana, nina kazi naye." Alizungumza pale Lugembe kwa sauti kavu isiyokuwa na urafiki kabisa. Sawa bosi, alijibu vile binti Latifa na kisha kuondoka ndani ya ofisi ile. Habari za kuonekana kwa Kapteni Chui Mchafu akiwa amevamia katika hoteli ya Makuluga zilikuwa zimetapakaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na huko kila mmoja alikuwa anaeleza kwa namna yake vile ambavyo alikuwa amemuona, lakini habari zote zilikuwa zinalingana tu. Agent Festo Anthony leo asubuhi alikuwa ameenda nyumbani kwa mkurugenzi wake Bwana Haule, maana siku kama hizi za Jumamosi Bwana Haule huwa haji kazini mpaka itokee dharura tu. Walipokutana, Festo akatoa ripoti yake kwa mkurugenzi ambaye alimweleza jinsi walivyosikia kwamba kuna kijana dereva taxi bubu ana uwezo mkubwa sana wa kupigana, japo Festo alieleza wasiwasi wake juu ya taarifa ile kwa sababu dereva taxi huyo huyo aliweza kumshuhudia jinsi alivyokuwa anapokea kipigo kutoka kwa wale vijana wahuni pale hotelini. Okay. Naomba nisikilize kwa makini sana Festo. Tumia ile kanuni ya kuswipe mabomu kuanzia kuchunguza kwenye miguu yako na kuendelea. Tilia mashaka kila kitu, usimwamini kila mtu, alizungumza pale Haule kabla hajaagana naye. Inspekta Mchopa yeye naye kabla hajakutana na partner wake kutoka usalama wa taifa yani Festo Anthony, akaona sasa ni bora aende kukutana kwanza na bosi wake SSP Kidobo na kumpa ripoti yake ya jana. Na sasa alikuwa ndani ya ofisi ile, alikuwa anazungumza na kumpatia ripoti Kidobo akimweleza jinsi mambo yalivyokuwa na ukweli mdogo aliogundua kutoka kwa jinsi yani dereva taxi bubu, kwamba licha ya kuonekana kwamba alikuwa anapigwa na wale vijana pale katika hoteli ya Makuluga Motel juzi usiku, lakini bado alikuwa anaendelea tu kumtilia mashaka. Lakini kuna vijana wanasema kwamba aliwapiga vibaya sana, na tena walikuwa sita, hakuna hata mmoja aliyebahatika kumgusa hata kwa kofi moja tu, alisimulia vile Mchopa. Na hapo kidogo kuna picha fulani zilikuwa zinamjia. Huyu kijana anatuchezea game huyo. Nadhani atakuwa amemsaidia hata Tina kufichua meno ya tembo ambayo alikamatwa jana, aliwaza vile kidogo kabla hajamweleza Mchopa kwamba waendelee kumfuatilia tu Jensen, wajue ni wapi ambapo anaishi na maisha yake yote ya nyuma ilikuwaje, kusudi iwe rahisi kwao kutuma watu kwenda kumvamia na kumshambulia kwa silaha nzito. Na zaidi alimsisitiza kwamba simweleze mtu yoyote mipango hiyo. Na pia Kidubu alimwambia Mchopa kwamba ajaribu kumfuatilia Na pia Kidubu alimwambia Mchopa kwamba ajaribu kufuatilia mienendo ya Inspector Tina ili kusudi baini kama bado alikuwa anafuatilia swala la Yasoni ama namna gani. Ni kweli kabisa kwamba Bi Selina alikuwa amesafiri kimawazo. Alikuwa anawaza tu juu ya mwanae pamoja na baba yake Yasoni aliyempoteza siku ya kwanza kabisa kukutana naye. Selina alikumbuka maandalizi ambayo aliwahi kuyafanya miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni kuhusu mwanae ambaye alibahatika kukaa naye dakika chache tu na kisha aliletwa taarifa kwamba alikuwa amefariki. Leo hii mtu ambaye alikuwa anamweleza na kumsihi asahau kuhusu mtoto huyo, eti anamweleza kwamba mtoto huyo alikuwa ni mzima kabisa na alikuwa anaishi pale pale Songea. Alikuwa amini kabisa Bi Selina. Mwanangu, mimi siwezi kuondoka kabisa hapa. Kuna mtu anamsubiri hapa, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti ya upole iliyojaa utulivu kweli kweli. Lakini huyu mtu anaweza kuja hata nyumbani mama, akakukuta ukiwa umepumzika kidogo, alizungumza vile Jensen, lakini mama huyu hakuonyesha dalili ya kukubaliana tu na Jensen. Kosa lolote litazidi kuniweka mbali sana na watu mwanangu, alizungumza vile Bi Selina, ni kama vile alikuwa anajiongelea mwenyewe, alafu akastuka na kumtazama Jensen. Nilisahau. Asante sana kwa msaada wako mwanangu, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anatabasamu. Usijali kabisa mama, ni haki yako kabisa kufanyiwa haya na mimi kijana wako, alizungumza vile Jensen. Na hapo ni kama Bi Selina alishikwa na mshangao wa ajabu hivi, maana alibaki akiwa anamtazama tu Jensen kwa macho ya mshangao bila kusema lolote. Na moja kwa moja Jensen akagundua kwamba mama huyo alikuwa katika wakati mmoja mgumu mno, na pengine alikuwa na tatizo la muda mrefu sana ambalo limekuwa likimnyima raha. Jensen akaona sasa afanye jambo, naye asubiri tu kumuona mtu huyo aliyekuwa anamsubiri Bi Selina. Sawa mama, basi mimi nitakutembelea baadaye, alizungumza pale Jensen kisha kuondoka zake. Na alikuwa anaamini kwamba mpango wa mtu yule ni kutumia shida za Bi Selina kutekeleza mipango yake ama kumnyanyasa kabisa mama huyu ambaye alikuwa anaonekana kuwa na jambo muhimu sana ambalo lilikuwa linamsumbua. Bi Selina hakujibu kitu, alionekana tu akiwa ameganda akiwa anamshangaa Jensen. Jensen alienda mpaka kwenye gari lake, alitulia ndani ya gari kama akiwa anawaza jambo hivi. Kwanza alikuwa anataka kudharau, lakini kuna upande mwingine akaona kwamba kulikuwa na umuhimu sana kufuatilia swala hili hata kama lilikuwa nje kabisa ya mpango wake. Alifungua mkebe kwenye dashboard ya gari yake na kisha alitoa kitu fulani kidogo kama vile kispika hivi cha headphones kidogo kama kishikizo cha shati hivi, kilikuwa ni cheusi ambacho hakikuwa na waya wote ule. Alitazama na kisha kumenya kidogo, kilionyesha alama fulani ya mwanga wa bluu hivi ambao ulikuwa ni hafifu. Alafu alipekua tena kwenye dashboard ya gari ile na kutoa rozari. Zilikuwa ni zile rozari ambazo wanavaa sana Wakristo, na pale kwenye msalaba kwa juu kulikuwa na kitu kama kiduara hivi ambacho hicho ukikitazama kwa haraka usingeweza kujua kabisa kama kilikuwa kinafunguka. Alikifungua na kisha kupachika kwenye kishikizo, alafu alikifunga vizuri na kushuka kwenye gari akarudi pale ambapo alikuwepo Bi Selina ambaye bado alikuwa amezama kwenye dimbwi zito la mawazo tu. Yo mwanangu, kumbe bado hujaondoka? Aliuliza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama Jensen, na usoni mwake alikuwa ameachia tabasamu la kinyonge tu. Mama, mimi moyo wangu unasita kabisa kukuacha peke yako hapa. Mimi nahisi labda pengine nitakuwa nimekukwaza, ndio maana hutaki kabisa niwe pamoja na wewe nikupeleke nyumbani, alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu iliyokuwa na huzuni kubwa kweli kweli. Bi Selina akanyosha mkono na kuushika mkono wa Jensen ulioshika rozari. Mwanangu, kuwa na amani kabisa, na mwisho wa siku jua litachomoza na mwanga utatanda katika maisha yangu, na hapo ndipo mama atakapompata mwanaye aliyeshindwa kumnyonyesha miaka mingi iliyopita. Maneno hayo ya Bi Selina yaliuteka sana moyo wa Jensen ambaye aliona kama yule mama pengine alikuwa anaifahamu historia yake. Oh mwanangu, kumbe una rozari. Sasa mbona haujaivaa mwanangu? Aliuliza vile Bi Selina, na huku alikuwa anaichukua rozari ile mkononi mwa Jensen. Rozari hii mama alinipatia baba yangu, huwa anaitumia wakati wa shida, na leo mara baada ya kuona kwamba hauko vizuri nikaona nikuletee ukusudi uivae, alizungumza vile Jensen. Napo Bi Selina ni kama alishtuka kidogo hivi. Oh mwanangu, alafu kweli kuna kitu ambacho sijawahi kabisa kukuuliza. Kipo nakaa wapi mwanangu? Na mama yako anaitwa nani? Hapo Jensen alishusha pumzi ndefu na kisha kutazama chini.
Mimi mama yangu sijawahi kabisa kumuona. Sina kabisa mama. Alinitupa wakati niko mdogo sana. Kauli hii ilimshtua sana Bi Selina ambaye alimtazama Jensen kwa macho ya huzuni kweli kweli. Jamani, sisi wanawake mbona tuna roho za kinyama kiasi hiki? Kwa hivyo naishi na baba yako tu mwanangu. Baba yako anaitwa nani? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya masikitiko, na huku alikuwa anamtazama Jensen kwa macho yaliyotawaliwa na huzuni kweli kweli. Hapo Jensen alitabasamu kidogo na kisha kuichukua rozari yake kwenye mkono wa Bi Selina. Baba yangu yuko mbali sana na sijui kama utaweza kumfahamu baba yangu, alizungumza pale Jensen huku akiwa anahofia kulitaja jina la baba yake kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Jensen alihofia kulitaja jina la baba yake kwa sababu kuna kipindi lilikuwa ni jina maarufu sana kutokana na kesi ya ubakaji. Na pili, alikuwa anahisi kwamba kwa sababu mama huyu amekuwa karibu naye muda mrefu, basi itakuwa ni rahisi sana kwa maadui zake kuja kumhoji kuhusu yeye. Mara baada ya Jensen kufikiria vile, akamvisha rozari ile Bi Selina. Asante sana mwanangu, alizungumza vile Bi Selina kabla ya Jensen hajaaga na kuondoka zake. Ilikuwa na mara baada ya kufanikiwa kumvisha Bi Selina rozari ambayo ilikuwa na contact device ambayo itamsaidia kusikia kila kitu ambacho kitakuwa kinazungumzwa na mtu aliyekuwa karibu na mama huyo, au hata chochote ambacho atakuwa anazungumza yeye mwenyewe. Na Jensen alipofika kwenye gari yake, alitoa earphone zake na kisha kupachika kwenye padi yake kubwa ambayo aliwasha. Alibofya sehemu ya contact device, mara akaanza kusikia kelele za mawimbi kwamba tayari mawasiliano kati yake na Bi Selina yalikuwa yanapatikana. Asante sana mwanangu, umenionyesha upendo mkubwa sana, alikuwa anajisemea vile Bi Selina pale katika mgawa wake alipokuwa amekaa. Lakini Jensen kule kwenye gari alipata kumsikia vizuri Bi Selina akiwa anazungumza kwa sauti ya chini. Tina mara baada ya kufika pale polisi ya Dakota, akaelekea moja kwa moja kwenye ofisi ya staff officer ambaye siku za weekend kama hizi, yani Jumamosi pamoja na Jumapili, huwa anatumia muda mchache sana kuwepo pale ofisini. Kwa pasipomuona mida hii, pengine angelazimika kumfuata nje kabisa ya ofisi. Wakati Tina akiwa anakatiza ghorofa ya pili, akamwona Inspekta Mchopa akiwa anatokea kwenye ofisi ya RCO, lakini hakumjali sana, akaendelea tu na safari yake akiwa anaelekea ghorofa ya tatu. Tina, tunapishana kama hatujuani ndugu yangu, alizungumza vile Inspekta Mchopa huku akiwa anaongeza mwendo kumwahi Tina. Samahani afande, namuwahi staff officer ofisini kwake, alizungumza pale Tina ambaye alikuwa amezidiwa nyota moja na Inspekta Mchopa ambaye huyu alikuwa na nyota mbili. Na kumbe mwenzetu ni matawi ya juu, unaonana na staff officer kama vile mkuu wa kitengo, alichombeza vile Mchopa. Kwani mimi sio polisi kama wewe au? Alizungumza vile Tina. Hakujua kabisa mwenzake alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini yeye alikuwa anahisi kwamba Mchopa alikuwa anamaanisha kwamba Tina alikuwa anatembea na staff officer kimapenzi. Haya bwana, lakini baadaye nitakutafuta kusudi nipatie siri ya mafanikio. Alizungumza vile Mchopa na kisha kila mmoja akaelekea kule ambako alikuwa anaelekea. Yaani wakati Mchopa akiwa anashuka chini, Tina alikuwa anapanda ngazi kuelekea juu kule katika ghorofa ya tatu. Wanaume wengine jamani, wambea utazani wanawake tu, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anaelekea katika ofisi ya staff officer. Tina alifika ofisini kwa staff officer na kumkuta karani wa staff officer ambaye huyo alimuomba kwamba anahitaji kuonana na staff officer. Karani alichofanya ilikuwa ni kutangulia kwa staff officer na kisha kumweleza kuhusu ujio wa Tina. Sekunde chache akarudi na kisha kumruhusu Tina aingie katika ofisi ya staff officer na kumuona, naye akaingia mara moja. Alipokelewa na hongera nyingi na pongezi nyingi sana kutoka kwa staff officer, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya taarifa ambayo alikuwa ameitoa na kufanikisha ukamataji wa pembe za ndovu. Kuna mambo yanaendelea kuchunguzwa tena mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Kuna mambo yanaendelea kuchunguzwa tena, na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi utapewa zawadi yako, ikiwa ni pamoja na kupandishwa cheo vile vile. Lakini sasa hivi hatuwezi kutangaza. Hatuwezi kutangaza kipindi ambacho hatujawakamata wahusika kamili, ambao hawa wanaweza kukuwinda na kuhatarisha usalama wako, alizungumza vile staff officer, huku tena akiwa anashukuru kwa kueleweka na kupewa nafasi ya kurekebisha makosa yake. Lakini tena kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji kulijua kutoka kwako. Ni kuhusu huyo mtu ambaye anakupigia simu kukupa hizi habari, unadhani atakuwa anakufahamu huyo? Aliuliza pale staff officer huku akiwa anamtazama tena usoni. Hapana afande, Mimi wala simfahamu. Na tena mara zote wanatumia namba geni tu na sauti yake ni kama ya robot hivi, alijibu vile Tina. Hapo staff officer akapachika swali jingine. Unadhani anaweza kuwa ni yule Captain Chui mchafu aliyekuja nyumbani kwako pia ile siku ambayo ulisema kwamba kuna watu walivamia? Hapo Tina aliwaza kidogo na kisha kajibu, sidhani kabisa kama atakuwa ni yeye, kwa sababu Captain Chui mchafu ni mkatili sana na ni mtu muovu sana. Nimeona akiwa anachinja watu wawili bila huruma, alizungumza Valentina akiwa anaonyesha kutokuamini kwamba yule aliyekuwa anampigia simu alikuwa ni Captain Chui mchafu kama ambavyo bosi wake staff officer alikuwa anafikiria. Unadhani huyo ambaye anakupigia simu atakuwa anapata wapi nambari zako? Swali la staff officer Tina alikuwa hajalitegemea kabisa, na bahati mbaya hakuwahi kabisa kujiuliza mara moja. Nafande kwa kweli sikuwahi kabisa kujiuliza, na kwa bahati mbaya alikuwa hajawahi kujiuliza kabisa hata mara moja kwamba huyu aliyekuwa anampatia taarifa nambari zake alikuwa anapata wapi. Afande, kwa kweli sijawahi kabisa kujiuliza hilo swali hata mara moja. Hata mimi nashangaa tu ni wapi ambapo anapata nambari zangu, alijibu vile Tina. Okay. Sasa kuanzia leo kuwa makini sana na watu wako wa karibu. Endapo utamtilia mashaka mtu yoyote, basi naomba tujulishane kusudi tuweze kumchunguza, alizungumza vile staff officer kabla hawajaagana, na huku alikuwa anamsisitiza Tina kwamba awe na siri kubwa sana katika uchunguzi wake. Tina alitoka mle ofisini, alimwacha staff officer akiwa anapiga simu kwa OCCID kwamba amwite meneja wa Mahakama Kuu Motel kusudi afanye naye mahojiano juu ya tukio la jana, na lengo ni kujua kwamba mvamiaji katika hoteli ile alikuwa anahitaji kitu gani, na kama sio kuiba kitu basi walikuwa na ugomvi gani yeye pamoja na mvamizi. Festo alikuwa nje ya jengo la polisi ya headquarters akiwa anamsubiri Mchopa aliyekuwa amewasiliana naye muda mfupi uliopita kwa ajili ya kuanza kazi. Dakika chache baadaye akamwona akiwa anatoka nje ya jengo, akamwonyesha ishara kwamba yuko pale anamsubiri tu, na kweli walikutana na kuanza kupanga mipango yao. Tina yuko ndani, hebu tumsubiri naye basi, nadhani atoka muda mrefu sana humo ndani, na isitoshe kwamba lazima akitoka yeye apata mtafuta yule dereva taxi bubu yule. Wakikutana ndipo na sisi tutapata nafasi ya kumfuatilia zaidi huyo mshenzi mpaka tujue habari yake, alizungumza pale Mchopa kumwelekezea Festo. Ni kweli kabisa kaka, maana kama sio yeye mwenyewe ndio Captain Chui mchafu, basi atakuwa anafahamiana vizuri sana na Captain Choi, alichangia vile Festo. Na dakika chache baadaye wakamwona Tina akiwa anatoka ofisini, na huku alikuwa mwenye tabasamu pana kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha kwamba kule ofisini alikuwa amepata taarifa nzuri. Mara wakamwona akiwa anaongoza kutoka nje ya jengo la headquarters la polisi, na walianza kumfuata nyuma nyuma bila Tina mwenyewe kujua kwamba alikuwa anafuatiliwa. Jason alitoka pale na kuelekea kwenye maegesho ya magari ya NPF, ambapo huko aliegesha gari lake na kisha kushuka na padi yake mkononi ambayo sasa ilikuwa inaonyesha kile kidoti chekundu kinakuja hospitali. Yeye akiwa na headphone tu masikioni mwake akarudi na kisha kujibanza sehemu ambayo aliweza kumwona Bi Selina alikuwa amekaa bado pale pale mgawani kwake. Akiwa anakaribia maegesho ya magari ya NPF, Inspector Christina Benson pasipo kujua kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia, alikuwa anatembea haraka haraka kutoka pale hospitali akiwa anaamini kwamba atampata Jensen. Kwa lazima leo anipeleke, yani huyo lazima leo anipeleke kwa watu. Pia unaona kwa na rafiki ambaye hujui hata anakaa wapi jamani, alikuwa anawaza vile Tina, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kuipiga kwa Jensen, lakini simu iliita bila kupokelewa, lakini simu iliita bila kupokelewa mpaka ilipokata yenyewe. Kunaona sasa pia anavyokuwa ni mshenzi huyo, apokee hata simu zangu, alijisemea vile Tina, kama vile kulikuwa na kawivu fulani hivi kalikuwa kamemshika ghafla, na huku alikuwa anapiga tena simu ya Jensen, na sasa alikuwa anakatiza kwenye maegesho ya magari ya NPF. Sasa basi, wakati simu ya Jensen inaendelea kuita bila kupokelewa, Tina kaliona gari la Jensen lilikuwa limeegeshwa pale NPF, lakini ndani yake hakuwa na mtu yoyote ule. Hebu ona sasa ametelekeza gari na sijui kabisa hata ameelekea wapi, alijisemea vile Tina kwa sauti iliyojawa na wivu, na huku alikuwa anakata simu ambayo alikuwa anapiga na kuchepuka kulifuata gari hilo la Jensen ambalo alikuwa analijua vyema kwamba lilikuwa ni gari la Jensen.
Tina akapiga tena simu kwa Jensen, lakini akasikia mvumo wa simu kutoka ndani ya gari yake. Akachungulia na kisha akaiona simu ya Jensen kwenye kiti cha abiria. Lakini kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba atampigia, kwa hivyo akamwacha simu tu na kwenda kwa mademu zake. Alihamaki vile Tina, na kisha alitulia kidogo na kuwa kama akiwa anawaza jambo hivi. Huyo mshenzi sijui hata ni kufanya kitu gani, alijiuliza vile Tina, huku akiwa anaonekana akiwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Yaani asubuhi yote iwe unaacha kazi na kwenda kwa mademu? Alikuwa anajisemea vile Tina, na kwa alikuwa anaumiza kichwa juu ya jambo la kumfanyia Jensen. Mara kaonekana kupata jibu la swali lake. Alitabasamu na kuanza kuvuta helenia. Alitabasamu na kisha kuanza kuvua heleni yake moja, na kisha alichuchumaa kwenye tairi na kujisemea, na utanikuta hapa hapa mshenzi wewe, alijisemea vile Tina. Na huku alikuwa anakamata sehemu ya kuingiza upepo ya tairi la gari la rafiki yake Jensen. Na ukinitongoza mimi nitakukatalia mshenzi mkubwa wewe, aliendelea kuzungumza vile Tina bila kutambua kwamba kumbe kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Jensen alitulia pale kwa dakika kama 10 hivi. Ndipo sasa alipoliona gari aina ya Subaru Forester jeusi lilikuwa linaingia na kusimama karibu kabisa na mgahawa wa Bi Selina. Jensen akalitambua vizuri gari hilo na mmiliki wake alikuwa anamjua kabisa wa gari hilo. Kwa hivyo alitega macho akiwa anategemea kumuona mtu ambaye alikuwa anamfahamu akiwa anashuka. Ni kweli kabisa Jensen akamwona Samson akiwa anashuka kutoka kwenye gari hilo na kuelekea pale kwenye mgahawa, na moja kwa moja akamfuata Bi Selina. Samson? Alishangaa sana Jensen mara baada ya kuona Samson ndiye mtu aliyekuwa ametuma kumfuata Bi Selina. Basi alijua kwamba kutakuwa na mahusiano kati ya Samson pamoja na yule mwenye gari jeusi, na kama kulikuwa kuna mahusiano, basi huyo mtu mwenye gari jeusi atakuwa ni kati ya wale watu sita ambao walihusika na mauaji ya baba yake mkubwa na wenzake kule Kilimalondo. Ilikuwa ni kwenye wizi wa viboksi vya thamani ambavyo kiukweli hakutaka kabisa hata kuviuliza vilikuwa wapi, na kama ni mmoja wao basi ndiye mmoja kati ya watu waliosababisha baba yake kufungwa jela kwa kosa la kusingiziwa la ubakaji. Wewe ndio Selina? Jinsi aliweza kusikia sauti ya Samson ikipita kwenye headphone zake ambazo alikuwa ameweka sikioni, lakini sauti ya Bi Selina hakusikia ikiwa inajibu. Nimetumwa na mzee Lugembe kusudi nije nikuchukue. Sitohitaji maswali yoyote yale. Ongoza mwenyewe twende kwenye gari. Hapo Jensen mara baada ya kusikia vile akaona kwamba huo sio muda wa kusubiri, maana alimuona kabisa Bi Selina akiwa anainuka na kuongoza kwenye gari akiwa anamfuata Samsoni. Kwa hivyo naye pia alikimbilia kwenye gari lake, lakini ile tu anakaribia akaona mambo ambayo hakuyategemea kabisa kuyaona, na nusu padi yake ambayo alikuwa ameishika impokonyoke na kudondoka chini kwa mshtuko ambao alikuwa ameupata. Maana ukiachilia mbali kumuona Tina akiwa anamalizia kutoa hewa kwenye tairi moja la gari yake, lakini pia mita kama 20 kutoka pale aliwaona wale polisi wawili waliokuwa wanamfuatilia juzi. Walikuwa wamesimama tu, walikuwa wanaonyesha kila dalili ya kumfuatilia Tina. Jensen alishusha pumzi ndefu ambayo iliondoka na hasira, na huku alikuwa anasikia sauti ya Tina iliyokuwa inalalamika kwa kuzungumza. Na ukome kabisa na umalaya wako huo, kama una hamu si ungesema tu. Hapo ni kama Tina alishtuka na kujiziba mdomo hivi. Ha? Hivi nimesemaje? Alikuwa anajiuliza mwenyewe Tina kwa mshangao, na huku alikuwa anageuka kutazama kama kuna mtu alikuwa amemsikia. Mara akawa uso kwa uso na Jensen aliyesimama mita chache nyuma yake tu. Alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyeishiwa pozi kabisa, huku akiwa na padi yake mkononi. Sema atakuwa hajasikia nilichosema, alijiwazia vile Tina, huku akiwa anamkazia macho Jensen aliyeonyesha mfadhaiko mkubwa kwa kuponyokwa na kile ambacho alikuwa amezungumza, ambacho hata yeye mwenyewe hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amezungumza. Mimi hata sijasikia ulichozungumza, alijibu vile Jensen kwa sauti ya upole, lakini ilionyesha kuchukizwa kule kweli. Na huku alikuwa anatazama tairi la gari la upande wa kulia la mbele ambalo hilo lilikuwa limetolewa hewa kabisa, na kisha alimtazama tena usoni, akamwona akiwa amesimama tu huku akiwa anamtazama na tabasamu kwa wasiwasi. Sikujua kabisa kama utakuwa ni fundi wa magari, alizungumza vile Jensen huku akiwa analisogelea gari lake, akapita pembeni ya Tina ambaye huyo alikuwa anamfuata tu kwa macho yake. Bora taendelee kunitoka na kimoyomoyo, lakini nikisikia na kudonda, alizungumza vile Tina huku akiwa anamtazama Jensen ambaye alifungua mlango wa gari lake kwa funguo na kisha kutegua biti la gari. Ni kwa nini ni kutoka na afisa wa polisi umeamua kunitengenezea tairi? Sawa, Alizungumza vile Jensen huku akiwa anazunguka nyuma ya gari. Mimi nilijua umeenda kufanya, alizungumza vile Tina na kisha akashindwa kumalizia alichotaka kusema. Sasa umegundua kitu gani? Alizungumza vile Jensen kwa sauti ya taratibu iliyojawa na hasira kidogo, na huku alikuwa anatoa boti ya jeki na kwenda nayo pale kwenye tairi. Nimegundua nini? Kwani umekasirika? Aliuliza vile Tina, na huku alikuwa anamtazama Jensen ambaye alikuwa anatega ile jeki sehemu ya kuipandisha gari kisha akasimama. Kosa moja tu la kuzania siku zote jibu lake huwa linakuwa ni aibu, alizungumza vile Jensen akiwa anamtazama Tina usoni, ambaye huyo alibaki tu amedoa, na kisha alitazama pembeni na kumwambia Jensen, naomba sasa unisaidie kupandisha hii jeki, alafu mimi naenda kutafuta fundi wa kutujazia upepo na kufunga tairi. Alizungumza vile Jensen ambaye alimwonyesha Tina jinsi wanavyoitumia ile jeki, na kisha alimpatia funguo ya gari, na alichukua simu yake ndani ya gari na kisha akasogea barabarani na kutazama kushoto na kulia, ni kama alikuwa anatafuta usafiri hivi. Na pia Jensen alitumia wakati ule kuwatazama wale polisi wawili, akaona bado wakiwa wamesimama tu, na huku alikuwa ameelekeza kamera zao za simu yao upande waliopo wao. Mara Jensen akaiona bodaboda inakatiza, alisimama na kisha kuikodi, akaondoka zake akiwa anamwacha Tina akiwa anafanya kama ambavyo alikuwa amemweleza. Yaani alikuwa anapandisha jeki akijua kwamba Jensen ni kweli alikuwa anaenda kutafuta fundi. Hata sijui alikuwa amenisikia nilivyozungumza vile. Alikuwa anazungumza vile Tina huku akiwa anamsindikiza kwa macho tu Jensen. Lakini nimemkomoa mpuuzi kabisa huyo. Na angekuwa anajua kupigana huyo na isile wangenipiga mpaka nijikojole. Alikuwa anajisemea vile Tina na kisha kumalizia na kicheko cha chini chini. Mida hiyo hiyo Inspector Daniel Malando ambaye mara baada ya kumwona baba yake akiwa anaelekea hotelini, yeye aliamua kuelekea nyumbani kwake, lakini kabla hajafika mbali alikumbuka jambo. Ngoja kwanza nikamvizia mzee hadi akitoka tu. Niwahi kusudi nizungumze naye kusudi nijue anahusikaje na hili jengo. Lilikuwa ni wazo la ghafla ambalo likamfanya Daniel apige yutani kugeuka kule ambako alikuwa ametoka, na ni nusu tu aizoe bodaboda ambayo ilikuwa inakuja nyuma yake. Kisha alikanyaga mafuta mengi kurudi pale hotelini ambapo alipofika tu aliegesha gari lake pembeni kidogo na kisha kuikodolea macho hoteli ile, hasa maeneo ya mlangoni, akiwa anatazama anaingia na kutoka. Na huko alikuwa analiona gari la baba yake lilikuwa limetulia pale pale ambapo alikuwa ameliacha. Akiwa ndani ya gari lake, Daniel mara akapata wazo la kwenda kwenye duka la Judith, lakini akawa anawaza na kuwazua, akaona itakuwa vyema kwenda kwenye duka la mdada huyu mzazi mwenzie. Alikuwa ameachana naye bila kuwa na sababu za msingi, kwa vile baki akiwa ametulia tu ndani ya gari lake. Kwa vile baki tu ametulia ndani ya gari lake huku macho yake akiwa katika hoteli ile ya Makimakologa. Hivi ni kweli tunachofikiria kuhusu huyu dereva taxi? Mbona anaonekana kama ni boya tu? Aliuliza vile Mchopa huku akiwa anamtazama jinsi na akiwa anaondoka na pikipiki ya kukodi. Hata mimi nimeshaanza kuingiwa na mashaka tayari. Lakini hebu tuendelee kwanza kumfuatilia. Pengine tunaweza kugundua lolote kupitia yeye. Alizungumza vile Festo, na wakati ule walikuwa wameshampoteza jinsi ni katika usawa wa macho yake. Hebu ngoja tuendelee kumsubiri hapa hapa, nadhani kuna kitu amefuata tu. Tunaona demo wake yule bado yuko pale. Alizungumza vile Mchopa huku akiwa anamtazama Tina ambaye alikuwa anaendelea tu kupandisha jeki. Na hata alipomaliza wakamuona akiwa anaingia kwenye gari na kisha kutulia. Alikuwa amefungua tairi huku mlango wa gari upande wa abiria akiuacha wazi tu. Hebu tufanye kama tunapita hivi afu tuone kinachoendelea, alizungumza vile Festo, na hapo ikafuata kuchaguana nani ajipitishe, na katika chaguo chaguo ikaonekana kwamba wote wanafahamiana na Tina, kwa hivyo watagundulika mara moja endapo wataenda kwa kujificha ficha. Sasa cha msingi twende tu, endapo atatuona tunazuga tunamsalimia tu, alishauri vile Mchopa. Napo alianza kutembea kulifuata gari la Jensen. Walikuwa wanatembea kwa mwendo wa kawaida tu, walienda mpaka kwenye gari hilo. Walitembea taratibu kabisa wakiwa wanajipitisha kumwona Tina akiwa amejilaza tu kwenye siti ya gari akiwa anachezea simu yake, na huku alikuwa anasikiliza muziki kwenye redio ya gari ile. Hata hivyo wakajiona wakiwa wamefanya maamuzi ya kijinga sana, kwa sababu hakuna lolote ambalo walikuwa wamelipata ambalo lingewasaidia. Zaidi tu alimuona msichana huyu Tina ambaye alijilaza tu kwenye gari, na mwili wote mzuri ulikuwa unaonekana, ulikuwa umeumbika na kuumbika haswa, na huku koti lake la suti lilikuwa limeshuka kidogo na kuacha shati lake jeupe ambalo lilikuwa limebana.
likionyesha jinsi kifua chake kilivyokuwa kimebeba maziwa mazuri yaliyotuna vyema. Festo pamoja na Mchopa walikatiza, waliondoka zao na kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kusimama kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea. Huyu demu leo si yuko zamu huyu, maana tumemwona akiwa anatokea pale ofisini, aliuliza vile Festo. Ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hapana, sijajua kabisa kama atakuwa zamu, lakini ngoja kwanza niwasiliane na mtu mmoja kusudi tujue kama yuko zamu ama ana kazi tu ya upelelezi. Alizungumza vile Mchopa na kuchukua simu yake na kupiga kwa kidubo. Haikuita sana, simu yake ilipokelewa. Samahani afande, nilikuwa nataka kujua kuhusu Inspector Tina, hivi ana kazi yoyote ambayo imemleta hapa ofisini leo weekendi ama namna gani? Alizungumza vile Mchopa, na bila kusikia upande wa pili ulikuwa najibu nini. Akasikiliza na kujibu. Ndio, nilimwona akiwa anaelekea ghorofa ya tatu. Nadhani alikuwa anaenda kwa staff officer kule, alizungumza pale Mchopa. Maana kikawaida ni kwamba kwenye jengo hilo la ghorofa ya tatu huwa ni kwa ajili ya RPC pamoja na staff officer peke yake. Sasa Tina alikuwa ameenda kufanya kitu gani? Akiwa hajui aelekea wapi ambako Bi Selina atakuwa amepelekwa. Jensen akiwa juu ya pikipiki alikuwa anaelekea mjini tu, na kwa headphone zake zilikuwa sikioni na ile padi yake mkononi. Alikuwa anaendelea tu kunasa maongezi ya Samson pamoja na Bi Selina ambayo alikuwa anayasikia mara chache chache kidogo. Shuka nifuate, alisikika vile Samson akiwa anashika mlango wa gari ikifunguliwa, na kisha kimya kifupi kilitawala, halafu zikafuata sauti za watu na muziki laini hivi. Nadhani ilionyesha kwamba alikuwa anaingia pale hotelini. Fasta, naomba kaniache njia panda ya sokoni, alizungumza vile Jensen kwa yule dereva bodaboda, na dereva alifanya vile. Dakika moja kama sio mbili tayari walikuwa wameshafika pale soko kuu. Jensen alishuka na kisha kumlipa yule dereva bodaboda, na kisha alifuata uelekeo wa Makimakulga Motel ambako kulikuwa hakuna umbali. Ilikuwa ni kama mita 200 ama 150 kutoka pale kwenye pacha ya soko kuu, ambapo yeye alikuwa ametumia dakika 2 au 3 kufika katika eneo hilo la hoteli. Akaelekea moja kwa moja kwenye duka la vipodozi la Judith, na huko sikioni mwake alikuwa anasikia sauti ya Samson bado alikuwa anazungumza. Bosi huyo hapa, nimeshamleta. Wakati ule Judith naye alikuwa anamtazama tu Jensen kwa macho ya tabasamu. Karibu sana kaka Jensen, naona umenisusa kweli siku mbili tatu hizi, alizungumza vile Judith ambaye alikuwa amezungukwa na wateja kadhaa. Kazi tu nyingi dada yangu, si unajua tena, alijibu vile Jensen, huku sikioni mwake alikuwa ametega kwenye headphone yake kusikiliza maongezi ya Bi Selina pamoja na ule mzee ambaye alikuwa ametuma Samson aende kumchukua mama huyu ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na shida kubwa sana kichwani mwake. Karibu sana kaka Jensen, alizungumza vile Judy, na huku alikuwa anaendelea tu kuhudumia wateja wake wengine. Na kumbe basi Inspector Danieli alimuona kabisa yule dereva taxi yani Jensen akiwa anaingia mahali pale. Alishangaa sana kuona kwamba hakuwa na gari wala hakuwa na Tina. Akaanza kumfuatilia kwa macho, akamuona akiwa anaelekea kule kwenye duka la Judith. Kanaonekana kama kanapenda sana mademu kishenzi aka, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa imejaa chuki kiasi. Na huku alikuwa anafunga mlango wa gari na kisha kushuka, akaufunga na kuelekea pale dukani kwa mpenzi wake wa zamani Judith. Waswahili wanasema kwamba hawala hanaga taraka. Hata sijui anafuata kitu gani mle, au ameshaanza kumzoea zoea Judith nini? Alikuwa anawaza vile Daniel huku akiwa anaongeza mwendo kulifuata duka lile. Akiwa hana hili wala lile, Jensen alikuwa amesimama ndani ya duka la Judith pamoja na wateja wengine tu. Judith alikuwa anadhania kwamba pengine kijana huyu alikuwa anasubiri awahudumie wateja wengine kusudi azungumze naye. Nilipoona kimya jamani, nikajua kwamba labda ulikuwa umesafiri, alizungumza vile Judith. Hapana, mimi niko hapa hapa mjini tu, alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa makini kweli kweli kusikiliza maongezi ya Bi Selina kule hotelini ambayo yalikuwa yameshaanza tayari. Na wakati ule pia akaingia Daniel pale katika duka la vipodozi. Dereva wa taksi, kumbe unaingiaga hapa? Unaingiaga kufanya kitu gani kwenye maduka kama haya? Aliuliza vile Daniel kwa sauti iliyojaa dharau kweli kweli. Na watu waliokuwepo mle ndani waligeuka kumtazama mwongeaji wa sauti ile, na mara baada ya kumwona kijana huyu mtanashati, waligeuza shingo zao kumtazama kijana huyu dereva taxi yani Jensen. Maana watu wengi walikuwepo mle ndani walikuwa ni wanawake, Jason akamtazama Judith ambaye alionekana kukosa amani ghafla. Ule mkoba mzuri sana ule bei gani? Alizungumza pale Jensen, alikuwa anaonyesha mkoba fulani hivi wa kina mama wa rangi nyeusi kati ya mikoba mingi mizuri iliyokuwepo pale dukani. Ni 40,000 tu. Vipi, nataka kumchukulia wifi nini? Alizungumza pale Judith huku akiwa anamkabidhi bidhaa mteja mmoja na kutoa ule mkoba ambao Jensen alikuwa ameuonyesha. Siku hizi umekuwa bubu rafiki yangu, Daniel alimsanifu vile Jensen ambaye alikuwa anautazama tu ule mkoba wenye kimkoba kidogo ndani yake na pochi ndogo ya mkononi. Kipofu siku zote hawezi kumjua bubu, na kama ungekuwa na macho basi usingeuliza kabisa anafanya kitu gani. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole, lakini sauti ile ilimshtua sana Daniel ambaye huyu alikuwa amezoea kuona Jensen akiwa anamuogopa na kushindwa kabisa kumjibu. Na mbaya zaidi ni kwamba wateja wengine waliomo mle dukani walicheka kwa jibu la Jensen ambaye alitoa shilingi 40,000 keshi na kuwekewa mkoba ule wa mkononi kwenye mfuko, na kisha alitoka nao nje akimwacha Daniel akiwa anamtazama tu kwa macho ya hasira. Hata sijui nitamfanyia kitu gani huyo mpuzi, alijiuliza vile Jensen huku akiwa anatembea kuelekea Mwambeni Pabu, sehemu ambayo aliona kwamba inaweza kumfaa kwa muda ule, wakati akiwa anaendelea tu kufanya uchunguzi wake wa kusikiliza maongezi ya Bi Selina kule katika hoteli ya Makimakuluga. Selina, unajua kwamba unahitaji kumuona mwanao na kuhakikisha kwamba nitakusaidia kumpata mwanao na mume wako pia utampata na kuishi naye kwa furaha kabisa, alizungumza vile Bwana Lugembe. Alikuwa anamweleza Bi Selina wakiwa ndani ya ofisi ya Bwana Ganza ambaye naye alikuwepo mle ndani ya hoteli pamoja na Samson vile vile. Ni kwa nini ulikaa kimya muda wote huku ukijua kabisa kwamba mwanangu pamoja na mume wangu wote wapo salama na unajua kabisa wako wapi? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya machungu kweli kweli. Usinikasirikie mimi Selina. Mtu aliyemwiba mtoto wako ni mume wako mwenyewe. Hakutaka kuishi na wewe, pia alikuwa anamtaka mwanaye tu. Alizungumza vile Lugembe kwa sauti tulivu ya kitajiri. Si unajuaga watu wenye fedha zao bwana wanavyoongeaga. Hapo Bi Selina alidua mara baada ya maneno hayo ya mzee Lugembe. Mume wangu? Ina maana kwamba mtoto wangu pale hospitali aliibiwa na baba yake mwenyewe? Alikuwa anajiuliza vile kwa mshangao sana Bi Selina. Lugembe akatabasamu mara baada ya Selina kujiuliza vile. Hapana Lugembe, haiwezekani kabisa kwa hivyo, alizungumza vile Bi Selina akiwa kama vile amepagawa hivi. Kwa kuhakikisha kama ninachozungumza ni cha kweli, nitaanza kukusaidia umpate mtoto wako pamoja na mumeo, japo nina imani kwamba hautohitaji tena kuishi naye kwa sababu yeye hakuhitaji, alizungumza vile Lugembe. Na huku akina Ganzi walikuwa wanajiuliza kimoyomoyo kwamba Bwana Lugembe alikuwa na mpango gani na Bi Selina kwa kuzungumza haya yote. Na nitaanza kukusaidia kwanza ndipo nifanyie kazi yangu. Yaani mimi ndo nitaanza kukusaidia, halafu wewe ndo utanifanyia kazi yangu baadaye, alizungumza pale Lugembe na kutulia kidogo kuona Bi Selina atasema kitu gani. Bi Selina akaitikia tu kwa kichwa. Okay. Kuna mtu mmoja yuko hospitali anaumwa. Ni rafiki yangu mkubwa sana huyu. Na mtu huyu anahitaji msaada wetu kusudi apone. Na kupona kwake ndo kufanikisha kwako wewe kumuona mtoto wako, kwa sababu yeye ndo aliyetuma kumuiba mtoto wako hospitali na kisha alimpeleka kwa baba yake. Kwa hivyo huyo ndo anayemjua mtoto wako yuko wapi na anafanya kitu gani, alizungumza vile Lugembe na kumfanya Selina shangae kidogo. Basi nitamfanya kitu gani kusudi apone? Aliuliza vile Selina. Hapo Lugembe alitabasamu na kumtazama Bi Selina huku akiwa anajiweka sawasawa juu ya kochi. Madaktari wamezuiwa kumpatia tiba ya asili. Sasa wewe tunaomba utusaidie kutupelekea dawa ndani ya wodi hiyo leo hii jioni, mida ya kutazama ugonjwa jioni, alizungumza vile Lugembe. Hapo Selina aliitikia kwa kichwa kukubaliana na Lugembe. Sasa wewe nenda, lakini saa 11 jioni kuna mtu atakukuta pale pale kwenye mgahawa wako, atakuletea dawa pamoja na maelekezo mengine, lakini kumbuka inabidi uwe makini mno, usionekane na mtu yoyote wala wakati unaifanya hii kazi, alisisitiza vile Lugembe. Basi Bi Selina alitoka nje ya ofisi, aliwaacha kina Ganza, Samson pamoja na Lugembe mwenyewe, ambao mara baada ya kuhakikisha kwamba Bi Selina alikuwa ameshaondoka, Lugembe alishika sana kiasi cha kuwashangaza hata akina Ganza wenyewe. Bosi, una mpango gani? Mbona kama sijakusoma? Aliuliza vile Ganza kwa mshangao. Imetumika akili nyingi sana hapa Ganza. Unajua hii ina maana gani? Alizungumza vile Lugembe kwa kujinadi kweli kweli kwamba yeye alikuwa ni bora zaidi. Ndio maana nashangaa bosi, maana sielewi ina maana gani? Alizungumza vile Ganza, na hapo Lugembe alianza kuwapa mchongo mzima. Ni kwamba Selina ndiye tutakayemtumia kumuua Dr. Benson. Na hapo sasa ndo tutamfarakisha na mwanaye ambaye bado hawajajuana. Na pengine watamuua kabisa hata kabla ya Bi Selina kutekeleza mauaji ama hata baada ya kumuua wakimtumia yule yule muuaji wao. Sasa mara baada ya hapo tutamuingiza kwenye tuma Jason ambaye atakuwa ameshatengana na yule binti wa Dr. Benson. Kwa hivyo sasa hapa hawatampatia ulinzi wa yule muuaji wao. Itatusaidia sana kwa sababu huyu sisi lazima atazidisha uchunguzi mara baada ya kifo cha babake na Tina. Alizungumza pale Lugembe, na wakati ule Ganza alisikia simu yake ilikuwa inaita kutoka kwenye meza kubwa. Aliinuka na kisha kuifuata simu ile. Ile tu anashika simu ile, alikutana nayo ikiwa inakata. Akaona kuna miskolo 54, zote zilikuwa ni namba ngine tu. Ile anataka kupiga tu akaiona simu inaita tena. Alipokea simu ile mara moja na kisha kuanza kuzungumza. Hello, naitwa Ganza, ni meneja wa Makuluga Motel, nikusaidieje? Alizungumza vile Ganza na kutulia kusikiliza ile simu, na huku wenzake walikuwa wanamtazama kwa shauku ya kutaka kujua alikuwa anazungumza na nani na walikuwa wanazungumza kitu gani, lakini hawakusikia kabisa upande wa pili ulikuwa unazungumza kitu gani, na mwisho akamsikia Ganza akiwa anazungumza tu. Okay, sawa, nakuja, alizungumza vile Ganza, na kisha alikata simu na kumtazama Lugembe kiunyonge hivi. Naitwa na OCCID kwenda kuhojiwa, alizungumza vile Ganza. Jason alitulia pale Mwembeni pub akiwa ameshasikiliza maongezi yote ya Bi Selina pamoja na mtu ambaye alikuwa anaitwa Lugembe, na alikuwa ameshagundua kwamba Bi Selina alikuwa anamtafuta mtoto wake aliyokuwa ameibiwa na mumewe muda mrefu uliopita, na walikuwa hawajaonana kabisa kwa muda mrefu. Inamaanisha kwamba Bi Selina aliibiwa mtoto na mumewe, alikuwa anawaza pale Jensen, na hapo ghafla likamjia kumbukumbu la jina hili la Selini. Mbona kama kuna jina linanijia kama hili la Bi Selina? Kama nakumbuka jina hili, alikuwa anawaza vile Jensen huku akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kwamba kuna jambo aliwahi kusimuliwa kuhusu Selina, lakini hakukumbuka kabisa alikuwa ni Selina yupi na ilikuwa ni katika jambo lipi. Wakati ule ule pia kama Bi Selina akiwa anatoka nje ya hoteli, na kwa Daniel alikuwa anatoka nje ya duka na kumkimbilia mama huyu ambaye alikuwa anaonekana akiwa anafuata bodaboda na kuanza maongezi ya dereva wa bodaboda huyo. Naye Jensen akayasikia maongezi yale vizuri kwamba Bi Selina alikuwa anaulizia gharama ya usafiri wa kufika hospitali. Na wakati ule ule Jensen kwa kutumia headphone zake akamsikia Daniel akiwa anaenda kumsalimia Bi Selina. Naona leo alienda kumsalimia rafiki yako, aliuliza vile Daniel kwa Bi Selina, lakini Jensen akamwona Bi Selina akiwa anamtazama tu Daniel bila kumjibu, na kisha aliendelea kupatana na dereva huyo wa bodaboda ambaye walipatana kwa gharama ya kwamba atampeleka mpaka pale mgahawani kwa shilingi 1000. Ina maana kwamba huwezi kuwa na heshima hata kidogo kuona kwamba nimekuja mpaka hapa kuzungumza na wewe, alizungumza pale Daniel wakati Bi Selina akiwa anapanda kwenye bodaboda bila kujibu kitu. Dereva wa bodaboda kawasha pikipiki tayari kwa kuondoka, lakini Daniel kwa uharaka wa ajabu sana alizima pikipiki na kuchomoa funguo. Dogo, unajua mimi ni nani, si ndio? Yaani unaona kabisa mimi nazungumza na huyo mama alafu unawasha bodaboda alafu nataka uondoke. Adabu ya wapi hiyo? Alizungumza vile Daniel kwa hasira, na kwa alikuwa anamkazia macho yule dereva wa bodaboda Jason ambaye alikuwa anafuatilia vizuri maongezi hayo. Akajikuta akiwa anachukizwa sana na vitendo vile vya Daniel, na wakati ule pia akamsikia Bi Selina akiwa anazungumza. Unataka kitu gani kwangu wewe mtoto? Wazazi wako ni nyanyasi, na wewe mtoto ni nyanyasi. Nimekukosea kitu gani mimi lakini? Alikuwa anauliza vile Bi Selina kwa sauti ya upole yenye malalamiko ndani yake, na ilimfanya Jensen ajisikie vibaya. Alikuwa anahisi kitu kama uchungu hivi katika moyo wake, na pale pale alipata picha ambayo ilikuwa inakosa mwangaza kabisa kichwani mwake. Alianza kuhisi kwamba inawezekana yule ambaye anajiita Lugembe ndiye ni baba mzazi wa Inspector Daniel. Maana mara baada ya kumwona Inspector Daniel siku ile akiwa anacheza na Judith kule kwenye nyumba yao, Akajua kabisa kwamba kati yao mmoja wapo alikuwa ni mtoto wa mmoja kati ya watu wale waliokuwa wametoa amri kwamba auawe mara moja. Lakini leo ndio alikuwa amepata mwanga halisi kwamba Danieli alikuwa ni mtoto wa mmoja kati ya watu wabaya pale Makmakuluga Hoteli, na mtu huyo ni Bwana Lugembe, na ndiye aliyokuwa ameenda pale mgawani kuzungumza na Bi Selina leo asubuhi. Wakati akiwa anaendelea tu kuwaza hayo, akamwona Bi Selina akiwa anashuka kwenye ile pikipiki na kisha kuifuata pikipiki nyingine. Alipanda na kisha kusema peleka hospitali ya mkoa. Jensen akamtazama Danieli ambaye alikuwa ameganda tu kwa muda huku akiwa ameshikilia funguo ya pikipiki, na dereva wa bodaboda alikuwa anamsubiri tu kusudi ampatie funguo yake. Na wakati ule pia akawaona watu watatu waliokuwa wanatoka nje ya hoteli. Yaani walikuwepo Bwana Ganza, Samson pamoja na mzee mmoja ambaye sura yake haikuwa ngeni, lakini alikuwa ni mtu mkubwa sana pale mkoani. Watu wale hawakuendelea kuwa pamoja zaidi. Walitawale mzee akaingia kwenye Toyota Land Cruiser V8. Wakina Ganza waliingia kwenye gari aina ya Subaru Forester na kusisitizana jambo fulani hivi, na sio Jensen peke yake aliyeona jambo hili, na hata Daniel alionekana kutazama kule ambako walikuwepo akina Ganza. Huyu ndiye Lugembe mwenyewe, mmoja kati ya watu ambao wanawatafuta, alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa anasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia pale Mwembeni Pub, na kisha alianza kuondoka kuelekea kule walikokuwepo akina Daniel pamoja na dereva bodaboda. Wakati ule gari ile Subaru Forester ilikuwa imeshaondoka tayari ikielekea mjini ikifuatwa na Toyota Land Cruiser V8 ambalo hili lilikuwa linaelekea upande wa kulia pembezoni kabisa mwa mji. Oya dogo, naacha mzigo wako hapa, alishtuliwa vile Jensen na jamaa mmoja aliyekuwa amekaa katika meza ya jirani pale ambapo alikuwa amekaa Mwembeni Bar. Jensen aligeuka haraka na kurudi kule ambako alikuwa amekaa. Asante sana bro, alizungumza pale Jensen, na huku alikuwa anashuka mkoba wake wa kike na kisha kuendelea tu na safari yake kuelekea kule waliko akina Daniel pamoja na bodaboda. Lakini kabla hajawafikia akamwona Daniel akiwa anaondoka bila hata kumpatia funguo yake yule dereva bodaboda. Brother, funguo ya kabla hata dereva bodaboda hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza kumwelekezea Danieli, akamwona Danieli anatupa tu funguo ile na kuondoka zake akilifuata gari lake. Na wakati ule pia dereva bodaboda mara baada ya kuiweka vizuri pikipiki yake kusudi aokote funguo, Jason akaenda kuiokota na kumfuata dereva ambaye mara baada ya kuona kuna mtu alikuwa amemsaidia kuiokota funguo, alitulia akiwa anamsubiri tu aje kumpatia funguo ile. Asante sana bro. Pia ni hawa watoto wa matajiri wanadharau sana kaka, alilalamika vile yule dereva wa bodaboda. Kwani huyu jamaa ni mtoto wa tajiri? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anapanda kwenye pikipiki. Kuna wewe kaka umjui kabisa huyu kijana? Aliuliza vile dereva bodaboda kwa Jensen huku akiwa anawasha pikipiki yake. Unaenda wapi bro? Aliuliza vile dereva bodaboda. Nipelekeni PF, alijibu vile Jensen, na kisha safari ilianza. Walikuwa wanapishana na Toyota Nadia lililokuwa likielekea nje ya mji, na huko maongezi yalikuwa yanaendelea tu. Huyu jamaa bwana, mimi namjua kwamba ni polisi huyu, lakini sijui kama babake ni tajiri au namna gani, alizungumza pale Jensen. Yaani kama ulikuwa makini pale ambapo tulikuwepo pale, ungemwona mzee wake. Ni mzee mmoja hivi ameingia kwenye gari Toyota Land Cruiser V8 jeusi fulani hivi. Mzee ana mawe kama uchafu yule yani. Ndio maana huyu bwege anajivunia sana pesa za baba yake. Unadhani mshahara tu wa polisi ungemfanya awe na jeuri ya kushinda baa kila siku na kubadili mademu kila siku? Ni kwa sababu tu ya pesa za baba yake. Hapo Jensen akazidi kujipatia uhakika kwamba Danieli alikuwa ni mmoja kumbe wa watu ambao alikuwa anawatafuta. Hivi yule mzee anaitwa nani vile? Aliuliza vile Jensen. Ila wewe bro unazingua bwana. Ili na maana humjui kabisa mzee Lugembe wewe? Huyu mzee anadili na madini, huyu ni mtu maarufu tu hapa mjini. Hakuna siyemjua bwana. Alikuwa anazungumza vile bodaboda huko safari ikiendelea. Unajua nini kaka? Mimi ni mgeni kabisa hapa mjini, alizungumza vile Jensen, na yule jamaa wa bodaboda akaonyesha kuelewa na kuzidi kumpatia stori nyingi zaidi za yule mzee Jensen. Yaani huyo mzee ana mambo mengi sana hapa mjini. Kiachilia mbali madini, huyu mzee pia anauza ngada huyo, yaani dawa za kulevya. Na tena huwa wanaziuziaga pale pale hotelini pale. Na ile hoteli yote ni yake ile. Alikuwa anasimulia vile dereva bodaboda. Hapo kwa upande wa kijana Jensen ndo akajiona kwamba anaanza kupanga plani nzuri zaidi.
Alifika kwenye gari lake na kisha kubadilisha tairi la gari, akampeleka Tina nyumbani kwake na kisha akamchukua mama Tina ili kusudi amsaidie kuifanya kazi ambayo Bi Selina alikuwa anatakiwa kuifanya. Wa kwanza kufika katika safari yake alikuwa ni Bi Selina, ambaye alikuwa anahisi kwamba alikuwa na furaha kiasi, maana alikuwa anaona kwamba alikuwa anakaribia kumpata mwanae. Lakini kilichokuwa kinamchanganya Bi Selina ni kuhusishwa kwa mwanaume ambaye alikuwa amezaa naye kwamba ndiye aliyemwibia mwanae. Yaani kwamba alikuwa anajua kabisa nilipo, na muda wote alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nilikuwa mjamzito. Ni kwa nini asingejitokeza na kuniambia kwamba hanitaki naye anamtaka tu mwanae? Mimi ningempatia mtoto na yeye angenipatia nafasi ya kumuona mwanangu, nisingemnyima mtoto. Alikuwa anawaza vile Bi Selina huku akiwa amekaa katika moja ya kiti pale mgawani kwake, na huko mara kwa mara walikuwa wanakuja wateja na yeye anawaambia kwamba leo hakuweza kuandaa chochote kile. Kweli maswali yalikuwa ni mengi sana kichwani mwa Bi Selina, hasa kuhusu tiba ya huyo mtu muhimu kwake ambaye alikuwa anajua alipokwenda mwanaume aliyekuwa amezaa naye, ambaye yeye kama yeye hakuwa anaweza kumkumbuka kabisa kwa sura. Hii ni kutokana na kwamba walikutana usiku mmoja tu na kufanya mapenzi usiku ule ule, naye akapata mimba. Na kwa bahati mbaya mama huyo bado hakuweza kuhisi kwamba alikuwa anachezewa mchezo wa ajabu sana kusudi afanye mauaji ambayo yanaweza hata kugharimu uhai wake na pengine kutoiona kabisa familia yake ambayo nayo ilikuwa inahitaji sana kumuona. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bi Selina alifanikiwa kwenda hospitali na kisha kumuua Dr. Benson bila yeye kujua. Na vipi jinsi anatafanikiwa kumzuia Bi Selina kufanya kile ambacho alikuwa ametuma kufanya? Na je, atamwambia ukweli kwamba analoenda kufanya lilikuwa ni jambo la hatari? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Kiapo cha Damu. Sehemu ya tatu itakuwa na ni season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.